Tukiwasilisha kwenye mawimbi ya lugha KUTV, Wanagatoto kutoka gatuzi la Nairobi, tunasema jifunze lugha na mashairi, wachana na hiyo remote, tazama sasa.
Ahlan wasahlan, popote ulipo, siku zote ukiona miale ya matilai ni ishara ya kuchomoza kwa jua, nayo mawimbi ya kigurura ni ishara ya kuwasili kwa merkebu. Kama kawaida, merkebu imekwisha wasili na si nyingine bali ni Mawimbi ya Lugha. Azali ya yote, naitwa Kakokelo Kevin nikiwa nafukiza kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Leo hii tunajadili chimbuko la Kiswahili, kwa hivyo karibu na ukae mkao wa duara papo hapo kwenye KUTV. Nikiwageukia walimu, karibu nami tunaye ndugu Koech. Salamu alaikum mwalimu Koech.
Waalaikum salam kaka Okello.
Kisha ubavuni pako tunaye Birecho. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kisha ubavuni pako tunaye mwalimu Jasper.
Alaikum salam.
Karibu, karibuni studioni.
Naam,
Asante.
Asante.
tunafurahi tena kurejea.
Naam, ni siku nyingi sana Birecho hatujawa pamoja, lakini nafurahi kukuona.
Nami nina furaha.
Naam, kwamba leo ningependa tujadili chimbuko la Kiswahili na labda nitauliza, je, Kiswahili ni nini?
Naam.
Kiswahili kinaunganisha watu wa East na Central Africa. Ningeomba watu wa Kenya msipuuzi Kiswahili, ni kizuri kwa sababu kinaleta watu pamoja.
Kiswahili ni lingua franca ambayo inazungumzwa katika Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati na maeneo mengi duniani. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha inayozungumzwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati na kote duniani, na tutakuwa tukielezea chimbuko lake katika muda si kiduchu.
Birecho anasema hakuna ziada mbovu. Sijui una ufasiri upi ama ufafanuzi upi kuhusu Kiswahili?
Ni lugha ya taifa nchini Kenya na Tanzania. Pia ni lugha rasmi nchini Kenya. Kwa hivyo tunafurahi kwamba imepata hadhi ya kuwa lugha rasmi, hata kama ni sera bado labda utekelezaji una matatizo, lakini ni lugha rasmi kisheria.
Naam, naam, naam.
Naam.
Ndugu Alfred Koech.
Naam, ningependa kusema kwamba lugha ya Kiswahili walivyosema, walivyotanguliza wenzangu, ni lugha ambayo inatumika katika kanda ya Afrika Mashariki katika shughuli mbalimbali.
Naam,
Inaweza ikatumika katika shughuli za biashara, shughuli za labda bungeni na hata elimu daula ama kitengo cha elimu labda kufunzia. Labda kwa kuongezea pia ile neno Kiswahili, kuna wengi wanaosema maana ama ilitokanaje neno Kiswahili limetokanaje.
naam,
Waarabu kuna neno sahil alafu katika umoja alafu wingi wake ni Swahil. Sasa wanasema kwamba kila ama ile sahil Swahil alafu katika inamaanisha kwamba watu wa pwani, alafu baadaye wakaunganisha tukapata Swahili. Alafu utafiti pia unaonyesha kwamba yupo kijana mmoja Mgozi, alikuwa Waarabu walipokuja wakamuuliza kijana, wafanya nini hapa, ni wapi?
naam,
Yule kijana akajibu, sisi wakazi wa ziwa hili. Sasa sisi wakazi wa ziwa hili. Sasa wakaunganisha yale maneno, mwisho wakapata Swahili.
naam,
Naam, ndio.
naam. Studioni.
Asante, tumefurahi sana kuja studioni kwa lengo la kuendeleza lugha hii ashrafu ya Kiswahili.
Naam, naam, naam,
Leo hii tutakuwa tuna dadisi karatasi ya KCSE, hasa iliyofanywa karatasi ya kwanza na karatasi ya pili.
naam.
Naam.
Kwamba tutakuwa na ile tathmini ya KCSE na KCSE karatasi ya kwanza na ya pili na vile vile tathmini ya KCPE.
Naam, bila shaka mtihani umeshatolewa na hatutakuwa tunatoa majibu, lakini kupeana tathmini yetu ya kitaalamu.
Naam, naam, kwamba mtawaelekeza wale ambao watafanya mwaka ujao.
Naam, asante.
Naam. Kisha ubavuni pako tunaye mwalimu Tom Nyambeka. Asalamu alaikum mwalimu.
Alaikum salam.
Naam, ni gaya tena fahari kukaa nawe kwa mara ya kwanza.
Nashukuru pia kuweza kufika hapa ili tuweze kutoa tathmini.
Naam, naam,
Hasa hasa nitakuwa nikijikita katika karatasi ya shule ya msingi KCPE.
naam, naam.
Naam.
Labda umdokezee mtazamaji, je, wewe ni mwalimu mkuu wa shule ipi na inapatikana wapi?
Mimi ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Al-Ansaru.
Naam,
Licha ya kwamba hii ni shule ambayo ina matawi mengi.
naam,
Tuna shule za upili, kwa mfano tuna Don Bosco Na tunashauri moyo.
naam, Naam.
Naam.
Na vile vile naona hapo mezani yapo matope ya vitabu ambavyo umeandika. Kwa hivyo hii ni maana kwamba wewe ni mwalimu mkuu na tena wewe ni mwandishi.
Ninashukuru sana mwalimu mkuu, lakini mpenzi wa lugha ya Kiswahili naifundisha.
Naam. Naam.
Wakati mwingine lugha ya Kiswahili huwa na utamu kiasi kwamba inakufanya ukasahau hata dhima ambayo umepewa kule skulini.
Naam. Naam.
Naam.
Lakini usije ukasahau majukumu yako kama mwalimu mkuu.
Nitatekeleza.
Naam.
Naam.
Sasa mwalimu, naomba tuanze na tathmini ya KCPE. Je, KCPE ilikuwaje?
Ninashukuru sana.
Naam.
Mwaka wa 2016 ni mtihani ambao ninaweza kusema kwamba nikilinganisha na miaka iliyopita, kwa mtazamo wangu ninaweza kusema kwamba ndiyo karatasi iliyokuwa nyepesi kinyume na maoni ya wengine.
Naam. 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 Kwamba mtihani huu ulikuwa rahisi sana ukilinganishwa na mitihani hapo awali.
Naam. Naam, nikilenga mwaka uliopita, karatasi ile ilikuwa ngumu kwa kiwango fulani, hasa nilipokuwa nikiipitia mimi mwalimu.
Naam. Naam.
Lakini kwa wakati huu naweza kusema kwamba maswali yalikuwa ya moja kwa moja na mengi yalikuwa yamechopolewa kwenye vipengele ambavyo wanafunzi wanafundishwa katika shule za msingi, na mengi yalikuwa katika, si hata mengi, maswali yote yalikuwa katika yakilenga silabasi ambayo tunaitumia katika shule za msingi.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Labda utudokezee baadhi ya maswali yaliyoulizwa. Je, yaliulizwa vipi? Kwa sababu nilisikia kwamba tulikuwa pale na swali la sauti na likakanganya wanafunzi wengi sana. Naam.
Nadhani wengi, hasa nikilenga walimu ambao wanafundisha Kiswahili,
Naam.
mara nyingi utapata kwamba kila mwaka baada ya mtihani kila mmoja huja na maoni yake, na wanapokuja na maoni haya huwa wanalenga swali ambalo labda wao wenyewe limewapatia utata. Kwa muhtasari, ningependa kusema kwa kawaida karatasi ya Kiswahili hugawanywa katika vijisehemu.
Naam.
Ile karatasi ya kwanza huwa kuna sehemu ya kifungu kate na kuna maswali mseto kuanzia swali la 16 mpaka 30, kisha tunafahamu mbili katika swali la 31 mpaka 50.
Naam. Naam.
Nikitazama ama nilipokuwa nikipitia karatasi hii, kifungu kate mwaka huu kilikuwa tofauti.
Naam.
Miaka mingine maswali yalikuwa yanachanganywa kiasi kwamba ungalipata mwanafunzi ametahiniwa swali la sarufi katika nafasi ya kwanza ama kwenye kifungu kate kile kihasho cha kwanza wanalenga sarufi, nafasi ya pili ukapata wamelenga msamiati, ama niseme tamathali za lugha.
Naam.
Lakini wakati huu nilipokuwa nikiangalia karatasi yenyewe, sehemu ya kwanza nambari ya kwanza hadi 7 walikuwa wamejikita katika masuala ya sarufi peke yake.
Naam.
Mwanafunzi alikuwa anastahili kuwa amedurusu sehemu za aina za maneno pamoja na ngeli, ndipo angaliweza kujibu yale maswali ipasavyo. Nambari ya 9 hadi 15 wakajikita zaidi kwenye msamiati.
Naam. Tupate maana ya sanaa kwanza kabla hatujapiga hatua yote ile.
Mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia.
Nipe tu dakika keti chini nikwambie, hii nachukua hii fursa mama, wacha nikuimbie.
Jifunze lugha na mashairi, wachana na hiyo remote, tazama sasa.
Mwanzo ni vizuri tuweze kuelewa sanaa ni nini.
Naam.
Tunapozungumzia kuhusu swala la sanaa, ni vizuri watazamaji waelewe kwamba sanaa ni ufundi ambao ni wa kibinadamu, ambao mwanadamu anaangalia fikira fulani kisha anaiwasilisha katika njia ya ubunifu. Na kuna njia mbalimbali unaweza kuwasilisha haya, itategemea ubunifu wako unakita mizizi katika nyanja zipi.
Naam.
Naam.
Sijui mwanafunzi ikiwa una maelezo yote kuhusu sanaa.
Sanaa naweza sema kuwa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo ya binadamu katika njia aina inati.
Naam. Naam.
Kwa mfano njia ya uchoraji, ushairi, mziki, uchongaji na kadhalika.
Naam. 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 Mwalimu Norbert.
Naam, nitaongeza kwa kusema tu sanaa ni maisha.
Naam.
Maisha yetu yamezingirwa na sanaa. Lolote tunalolifanya kila siku, katika shughuli zote zile, sanaa inahusika.
Naam.
Kwa hivyo sanaa ni maisha na maisha ni sanaa.
Naam. Naam.
Naam.
Na moja kwa moja naomba tufululize hadi kwenye aina mbalimbali za sanaa ili mtazamaji ajue, je, sanaa hizi zinachangia vipi katika makuzi ya lugha ya Kiswahili. Tuanze sasa na aina za sanaa.
Naam.
Naam.
Mara nyingi katika jamii unapotaja sanaa, wengi hufikiria kuhusu muziki tu.
Naam.
Sanaa ni kama bahari.
Naam.
Kama alivyotaja mwanafunzi wetu hapa, alisema kuna uchoraji, kuna uimbaji, kuna utambaji, au labda kutoa hotuba, kuna hata uigizaji kwenye jukwaa.
Naam. Naam.
Naam, ni baadhi ya vipengele vya sanaa. Kwa hivyo sanaa ni uwanja mkubwa sana.
Mwanafunzi, kuna aina gani za sanaa?
Nijuavyo kuna mziki upo, uchoraji, uchongaji, pia na katika pia ushairi pia.
Naam. Naam. Naam.
Kuna vile ushairi katika nyimbo pia upo.
Naam.
Naam.
Mwalimu Kile.
Nikiangazia zaidi ni kwamba pia ikifika katika mambo ya utangazaji lazima pia kuna ubunifu fulani.
Naam.
Kwa hivyo watangazaji, kuna wale ambao wanaotangaza kwenye runinga ama kwenye redio, kuna wale wanaowasilisha ripoti zao kupitia kwa magazeti, majarida na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo katika ule ubunifu tutasema pale kuna sanaa fulani inayotumika.
Naam. Naam.
Na kando na hili pia kuna densi ambazo zina watu wanashiriki katika densi mbalimbali ambapo unapata sasa pale wanawasilisha kwa mitindo mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo pale lazima kuna ubunifu fulani ambao tutaweza kutumia pale ndipo tuweze kufanikisha jambo fulani ambao pengine tunafikisha pale kwenye hadhira.
Naam.
Alafu katika sanaa vile vile kuna uigizaji, mahali ambapo pengine utaanza katika viwango vidogo vidogo tu, alafu ifike wakati fulani upate sasa kuna ile filamu ambayo pengine watu wameigiza na kurekodi pale kwenye video, na tunatazama vipindi mbalimbali pale kwenye runinga.
Naam. Naam. Naam.
Alafu vile vile tukizungumzia hili swala la aina mbalimbali ya sanaa, tunapata vile vile kuna ushairi ambao binafsi mimi nimeshiriki kwa mashairi kwa muda mrefu.
Naam. Naam. Na nakumbuka shule yako ikifika kiwango cha kitaifa.
Naam.
Naam.
Nafikiri tulitangazwa kama shule bora zaidi hapa nchini kwa kuweza kufanya vyema katika muziki pamoja na mashairi.
Naam. Naam.
Ikiwepo pia kulikuwa na hotuba pamoja katika mawasilisho haya.
Naam. Sasa walimu, kwenye laini ya rafa na vile vile ukurasa wetu wa Facebook, maswali yamekuwa yakimiminika kila siku, na hadi leo asubuhi nimekuwa nikipitia maswali. Na sasa mdahalo ambao ningependa tuanze nao leo ni kwamba je, mwanamke huolewa ama huoleka?
Huoleka.
Lazima aolewe na bwanake kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba na pia kuna mahari italipwa.
Mwanamke huolewa.
Mwanamke huolewa na bwanake, na katika ile hali ya kuwa ameolewa, anakuwa ameoleka.
Katika mila za Kiafrika wanawake huolewa pale ambapo mume anamchukua binti fulani kisha anaanza kuishi naye.
Naam.
Lakini iwapo tuseme kwa mfano mwanamke ndiye ameweza kumchukua bwana fulani, labda amemchukua rafiki yangu bwana Jasper, ameenda kuishi huko kwake, basi atakuwa ameoa.
Jasper. Naam. Jasper amekataa. Naam.
Basi ule mwanamke atakuwa ameoa Jasper.
Naam.
Jasper atakuwa ameoleka na ule mwanamke.
Mwalimu Jasper, nimeona ukitikisa kichwa kukataa.
Ilikuwa
Naam.
Jambo la kwanza nikiangalia kitenzi ameolewa kipo katika hali ya kutendwa, alafu oleka kipo katika hali ya kutendeka.
Naam. Naam.
Na katika hali ya kutendeka kuna dhana mbili ambazo hujitokeza. Dhana ya kwanza ni kitendo kufanyika bila mtu fulani kusababisha. Kwa mfano ukisema meza hii imevunjika, hapo haurejelei yule mtu ambaye alitenda kitendo hicho.
Naam.
Ni ile hali ya kutendeka bila mtu fulani kuhusika. Jambo kutokea hatimaye, yaani baada ya mambo mengi jambo fulani limefanyika hatimaye, kauli ya kutendeka.
Naam.
Kwa mfano nikisema Zuena ameoleka, itakuwa sahihi nikirejelea kwamba hatimaye ameoleka.
Naam. Naam. Naam.
Ni sahihi kusema
Na mwalimu, unapotumia ile neno hatimaye, kuna utata pale. Huenda wanaume wamejaribu wakawa wameshindwa, sasa hatimaye, ama unamaanisha nini?
naam, namaanisha hapo sasa, yaani hatimaye, finally kwa Kiingereza.
Naam. Naam. Kwamba wanaume wamejaribu lakini sasa dakika ya mwisho pakatokea mmoja mwenye ushawishi.
Sasa pakatokea mmoja yenye ushawishi ameoleka sasa.
Kwa hivyo hapo Zuena ameoleka. Naam.
Na pia nikisema Zuena ameolewa
Naam.
sitakuwa kwamba nimekosea, pia itakuwa sahihi.
Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo yote mawili, lakini oleka itakuwa kwa muktadha wa hatimaye.
Naam. Naam. Bimua, je, tutasema umeolewa ama umeoleka ama utaolewa ama utaoleka?
Nitasema kana kwamba ndugu Mzalendo na vile vile pia Jasper washamaliza yote ambayo alikuwa anazungumzia katika kauli zote hizo mbili. Kuoleka ni ile hali ya mwishowe Fulani amepata mume, ameoleka, sivyo? Na kuolewa ni ile hali, ni kwa sababu vile tumesema Mwafrika ama mila na desturi za Mwafrika ni kana kwamba mwanamke huwa yuolewa, ni kwa sababu mwanamume ndiye hutekeleza majukumu ya kimsingi pale nyumbani. Hivyo basi twasema mwanamke ameolewa. Na pia ningesema kana kwamba hata kama mwanamume ameenda kukaa na mwanamke, ndio huenda ama haimaanishi kana kwamba yule mwanamke ndiye ambaye yuwapeana kila kitu ama yuwatosheleza mahitaji ya kimsingi pale nyumbani. Huenda tu ni maafikiano. Ndiyo kimila ama kidesturi za Kiafrika ni kana kwamba mwanamke huolewa, lakini kule mwanamume kwenda pale haimaanishi kana kwamba yeye ameolewa. Naona kana kwamba huenda tu ameoa tu, lakini ama ndiyo ameoa na mwanamke ameolewa, lakini ameenda tu kuishi pale.
Sasa Bimua, sasa nikiwa nataka kukurejelea wewe nitumie kitenzi kipi?
Naam.
Umeolewa ama umeoleka, ama utaolewa ama utaoleka?
Nimeolewa. Nimeolewa.
Yupo mtazamaji mmoja aliyetuma arafa akaomba tafsiri ya sentensi we are married. Tukitafsiri itakuwaje? We are married.
Tumeoana. Kwa maoni yangu hapa tu.
We are married, tafsiri ya we are married itakuwaje?
Tumeoana.
Ikiwa je, mwanamke huolewa ama huoleka, na vile vile tukaangazia ukanusho wa tunaishi na tunaisha. Sasa walimu, ningependa tuweke paruanja ama waziwazi ikiwa tunasema je, ni magunia 50,000 ya mbolea au ni mbolea magunia 50,000? Papo hapo je, tunasema amekula sahani mbili za ugali ama amekula ugali sahani mbili?
Mi kulingana mimi naona kama sahani mbili za ugali. Manake hajaangalia kiasi, lakini ni vifaa ambavyo vimewekwa hapo hivyo.
Naam. Kwa hivyo kwenye hii sentensi tutasema ni sahihi kusema magunia 50,000 ya mbolea au utasema mbolea magunia 50,000?
Kulingana mimi naona ni magunia 50,000 ya mbolea.
Kwa hiyo tuseme ni magunia 50,000 ya mbolea au mbolea magunia 50,000.
Lakini yote tu ni sawa.
Yote ni sawa.
Kulingana mimi yote ni sawa.
Naam. Wacha tusikie kutoka kwa Mwalimu Jasper.
Hakika hiyo ni sentensi yenye utata, lakini mimi ningechukua juu ya hilo la kwanza ambalo ulisema ni
Naam. Magunia 50,000 ya mbolea.
magunia 50,000 ya mbolea badala ya
Naam. Mbolea magunia 50,000.
mbolea magunia 50,000, kwa sababu ukiangalia vile aina za vivumishi, kuna vile vivumishi vya nomino.
Naam.
Kwa mfano ukisema mwanamke mjamzito amefika hapa, unaweza ukaondoa mwanamke hapo hivyo ukabaki na mjamzito, mjamzito amefika hapa, na ikawa na maana. Lakini sasa hiyo sentensi mbolea magunia 50,000, hata ukiangalia kisemantiki, yani kisintaksia, sio ni kama inaleta maana. Kwa hivyo mimi nitachukua hiyo ya kwanza kwamba
Na kuhusu vikombe viwili vya chai na chai vikombe viwili ama sahani mbili za ugali na ugali sahani mbili, je, utasema nini?
ugali sahani mbili
Naam.
na sahani mbili za ugali. Lakini kwanza ningechukua sahani mbili za ugali, ningetofautiana kidogo naye kwa sababu hapo kuna aunganifu au kihusishi cha aunganifu ambacho huonyesha, huleta dhana ya aina fulani ya.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo nitachukua sahani mbili za ugali. Si kwamba ndio ni sentensi tata, lakini ni sahihi kisarufi.
Na kuhusu chai na vikombe tutasema vipi? Alikunywa chai vikombe viwili ama alikunywa vikombe viwili vya chai?
Nitasema alikunywa vikombe viwili vya chai. Si kwamba hiyo sentensi si sahihi. Najua kuna maana mbili ambazo zitajitokeza kuwa ni vikombe viwili vya chai, yaani havina chai. Alafu pia maana ya pili inaweza ikajitokeza ni vikombe ambavyo vina chai. Kwangu maoni yangu ni kuwa japo kuna huo utata uliopo, haimaanishi kuwa nikisema nipe vikombe viwili vya chai kwa itakuwa si sahihi.
Sentensi zote hizo ni sahihi. Labda lile ambalo ningesema ni kwamba labda ni nini haswa unasisitiza, ni idadi ama ni ile bidhaa ambayo unasisitiza pale.
Naam.
Hivyo basi kama ninasisitiza ile idadi, nitasema kana kwamba 2,000 kama ni magunia.
Naam.
Kama ninataka haswa nitoe nini, nitoe ama niwasilishe ile idadi ambayo ninaangazia haswa, kwa sababu pale ndio itakuja kuwasilishwa kwa wazi.
Naam. Naam.
Na iwapo nataka kusisitiza kana kwamba ni mbolea ile pale nitasema. Nafikiri pale nitaanza na ile mbolea.
Naam.
Kwangu pale naona kile ambacho ungetaka haswa kionekane kwa wazi ama kielezwe kwa wazi ndio utaanza nayo. Kama ni idadi ama ni ile bidhaa.
Naam.
Huo ndio mtazamo wangu.
Naam.
Ugali sahani mbili.
Naam.
Ukiangalia sentensi ugali sahani mbili. Sasa ukiainisha hiyo aina za maneno hapo hivyo.
Naam.
Ugali ni nomino. Sahani sasa utasema ni kivumishi cha nomino, haitaleta maana.
Naam.
Ndio maana mimi msimamo wangu ni kuwa sahani mbili za ugali badala ya ugali sahani mbili, kwa sababu hapo hivyo ukisema sahani haitakuwa na mantiki, ule uamilifu wa sahani hapo hivyo.
Naam.